Leo tunaenda kuweka jiwe la msingi katika moja ya majengo yatakayokuwepo katika kampasi hii. Ninakupongeza sana mwenyekiti pamoja na uongozi wote kwa jitihada mnazozifanya katika kujenga chuo cha uhasibu Arusha. Jengo hili litakapokamilika litawasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji, hususani gharama za pango. Hiki ndicho ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote amekuwa akisisitiza kwa taasisi zote, kuipunguzia serikali mzigo ambao unaweza kuepukika. Kwa hiyo niwapongeze sana ninyi mmechukua hatua hizo. Nimepokea hata jambo lile la Dar es Salaam. Ndugu mwenyekiti, ndugu mkuu wa chuo, nimepokea jambo hili kwa uzito unaostahili. Tutakaa kama kamati tulisukume ili tuweze kuona ni namna gani tunafanikisha. Na unavyojua kubonyeza icon sahihi, ukamalizia na kumalizia kwa kumuinua mkuu wa campus hiyo ambaye ni rafiki yangu sana.
Kofi kwa Njunwa.
Huyu ni ndugu yangu na rafiki yangu, rafiki wa majira yote, rafiki ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo tutafanya kila linalowezekana. Tutakaa, nadhani natamani hata ninyi kabla hamjaondoka tujikokasi tena kama tunavyofanyaga ili tuone tunaratibu vipi jambo hili. Lakini pia mwenyekiti, katika maelezo yaliyotolewa na wataalamu mmebainisha kwamba jengo hili limejengwa kwa kutumia mapato yenu ya ndani na mnajenga kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account. Nashukuru kwa sababu mmetupa mfano wa jambo zuri linaloweza kufanywa kwa force account. Zilipotokea changamoto ya force account katika baadhi ya maeneo, hoja hii ilitaka kuonekana yote ni mbaya. Lakini tunawashukuru ninyi mnatupa mfano kwamba kumbe swala si force account, swala ni usimamizi mzuri katika utekelezaji wa jambo hili. Na hata mkandarasi usipomsimamia anaharibu. Kwa hiyo jambo hapa kubwa ambalo tunatakiwa tulizingatie kama nchi ni namna gani ya kusimamia miradi yetu ili thamani halisi ya fedha za walipa kodi iweze kuonekana. Sisi kama Wizara ya Fedha ambao tuko pia na wajibu wa kusimamia masuala ya uchumi, tunatamani Watanzania washike uchumi wao kwa sababu hiyo ndio imekuwa vision ya Mheshimiwa Rais. Hatutakaa kila siku tukaona hawataweza na kazi hizo za kujenga uchumi tukawapatia wasio wa Tanzania. Tukifanya hivyo nchi yetu hamna siku itasimama imara na wala hakuna siku wananchi wake watashika uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo tuimarishe usimamizi, ninyi mmeonyesha mfano, ili Watanzania wenyewe wafanye shughuli za kuijenga nchi yao na kujenga ustawi wa maisha yao. Huu ni mfano mzuri, na mmetuelezea pia kampasi ya Arusha pamoja na Babati, zote mkiwa mmezijenga kwa mfumo huu. Hongereni sana mwenyekiti, hongera management kiongozwa na ndugu yangu profesa, na hongereni baraza zima. Ninawaagiza wewe pamoja na timu yako kuendelea kusimamia kwa ukaribu ujenzi wa jengo hili ambalo sasa tutaweka jiwe lake la msingi ili liweze kujengwa kwa kuzingatia viwango bora, na mifano hii tunayoisema iliyo mizuri tuendelee kuipata. Miongoni mwa malengo endelevu ya milenia ni kufika mwaka 2030 katika kila nchi kutoa elimu bora kwa watu wake. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza malengo haya. Tanzania tunatolewa mfano duniani kwa kutimiza viashiria vya malengo haya. Tumefanya vizuri katika afya, tumefanya vizuri kwenye umeme, tumefanya vizuri kwenye maji, na sasa tunafanya vizuri kwenye elimu. Ni moja ya nchi ya mfano kwa Afrika nzima ambayo imepiga hatua katika viashiria hivi vya malengo ya milenia, na sasa mnaona namba hizi zinasema zenyewe. Ndugu mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza kuendelea kubuni kozi mbalimbali ambazo zitasaidia Watanzania kuelimika na kujikwamua kiuchumi. Endeleeni kufanya tafiti zitakazoleta tija kwa taifa ambazo matokeo yake yatasaidia serikali, jamii na wadau wengine kuzitumia kama dira katika kufanya maamuzi mbalimbali yenye mchango katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa. Haya mambo yanayofanyika mengi yanaonekana kama ambavyo amesema mkuu wa mkoa. Ukichukua Dodoma ya sasa ukairiwaindi kidogo, ni Dodoma tofauti. Hata hapa tu nje dengo hapa ukiangalia majengo yanayoinuka, majengo mapya ya maana hasa ambayo yanatambulisha makao makuu ya nchi yetu. Tatizo letu wa Tanzania tunapenda kujidharau. Mimi nimepata fursa ya kutembea tembea maeneo mengi. Nchi yetu ni ya tofauti sana. Kwa maana tu ya diplomasia ya kimataifa sitapenda kuzitaja kwa majina hizo nchi. Lakini kuna nchi hapa hapa Afrika na zingine ziko tu majirani. Ukienda umeme wameweka tu makao makuu ya nchi. Ama kwenye jiji moja lililochangamka kama Dar es Salaam, basi kwingine kote kila mtu anajua mwenyewe swala la nishati anafanyaje. Na mawaziri wa fedha tunaongea ongea tunapokuwa kwenye vikao. Kuna nchi barabara ya lami wameunganisha tu makao makuu ya nchi. Tena kwa maana hiyo hii, kwa sababu makao makuu yetu hapa ni mapya, labda Dar es Salaam na Pwani basi. Kwingine kote mnakokwenda ni vumbi kwenda mbele. Lakini sisi unatoka Tunduma unaenda mpaka Mtukula, unaenda mpaka Mkinga kule Tanga, unaweza kwenda kwa bajaji, wewe ni uamuzi wako tu. Umeme tunaenda sasa kwenye vitongoji. Yaani tunaacha kuongelea vijiji, tunaenda kwenye vitongoji na nyumba, vitongoji na nyumba kwa nyumba. Ukienda kwenye maji, kuna nchi wanategemea mito tu. Zipo hapa hapa. Achilia mbali haya masuala mengine tunayoyaongelea kama ya elimu na afya. Sisi sasa Mheshimiwa Rais kapeleka vituo vya afya vyenye hadhi ya hospitali ya wilaya kila tarafa. Yaani kila baada ya kata tatu hivi unakutana na hospitali ya wilaya. Elimu ni kama ya bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, kwa sababu hizi ngazi zote serikali ndio inatoa uwezesho wa fedha. Bajeti ya elimu ya juu peke yake inakaribia trilioni 1. Maana yake nini? Nchi zingine ni wewe mzazi binafsi ukakope benki ya biashara, sio bodi kwamba serikali inahangaika kutoa fungu ipeleke kwa wanafunzi. Nchi zingine wewe mzazi uende benki ya biashara ukakope. Lakini Tanzania Mheshimiwa Rais kaunganisha kote mpaka vyuo vya kati. Kote mpaka vyuo vya kati. Sasa Tanzania tunapenda kujidharau. Hata jana tumesoma mpango wa maendeleo ambao ulisomwa na kaka yangu Profesa Kitila Mkumbo na ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha huu mpya. Nikaona gazeti moja limeandika ni bajeti ya madeni, uchaguzi na AFCON. Yaani kwa upeo wake yule mchambuzi, yeye aliona bajeti ya trilioni 49 ni ya madeni, AFCON na uchaguzi. Sasa Watanzania, AFCON bajeti yake ni bilioni 200. Bilioni 200 kwenye trilioni 49 Ni 0.00000000. Yeye ameona bajeti ya trilioni 49 ni AFCON. Uchaguzi ni bilioni 600 kwa mwaka wa fedha unaofuata. Kwa mwaka huu ni bilioni 300 fedha inayoenda kwenye uchaguzi. Bilioni 300 kwenye trilioni 49. Kwenye trilioni 49 fedha ya uchaguzi, ambayo uchaguzi ni takwa la kikatiba, si maamuzi ya rais wala si maamuzi ya waziri wa fedha. Uchaguzi ni jambo la katiba ya nchi yetu. Lakini hata hivyo ni bilioni 300. Bilioni 300 kwenye trilioni 49 ni 0.00000. Sasa fedha za maendeleo ni trilioni 16, hajaziona. Fedha za maendeleo, yani kilimo cha umwagiliaji, elimu ya msingi na elimu ya juu, mifugo, barabara, umeme vijijini, maji, miradi ya maji, miradi ya afya, reli, ukamilishaji wa bwawa ili umeme uwepo ni trilioni 16. Yule hakuziona. Kaona bilioni 200 za AFCON, kaona bilioni 300 za uchaguzi, kaona madeni. Pota kabisa hizi. Deni kwenye trilioni 40 na kwenye trilioni 49 deni, tena deni halisi mbali na riba ni trilioni kama 5. Ukiweka na riba ndo inapanda, inaweza ikaenda, haitazidi 10. Na deni lenyewe ni reli hiyo hapo. Deni lenyewe tunajenga vivuko kama Busisi kubwa ambavyo havijawahi kuonekana. Deni lenyewe ndo tunajenga vyuo vikuu vyote hivi, tunajenga mpaka na mabweni, watoto wetu wa kike wakae maeneo salama. Yeye hajaona, anasema ni bajeti ya deni. Ulolo kabisa. Hajaona hivyo vyote, yeye hajaona. Kaona AFCON bilioni 200, kaona uchaguzi ambao kwa kweli uchaguzi si jambo la kipuzi. Uchaguzi ni jambo la katiba. Uchaguzi kwenye nchi si jambo la kipuzi, ni jambo la katiba. Yeye kaona jambo la ajabu, kaandika kwamba hii budget ni deni, AFCON. Hata AFCON nchi zote hizi kupewa nafasi Tanzania iwe mwenyeji si jambo la kipuzi na lenyewe. Si jambo la kipuzi na lenyewe. Kuna nchi hazina heshima ya kuweza kuaminiwa kwamba watu wanagombaniaga sana mambo ya aina hiyo. Wengine wanafanyaga mpaka lobbying. Sisi PR ya rais tu imetosha kwamba na sisi tumekuwa wenyeji. Na sikumbuki miaka gani mingine tumewahi kufanya hivyo. Huyu anasema bajeti ya trilioni 49, kaona bilioni 200 za AFCON, kaona bilioni 300 za uchaguzi, kaona deni ambalo hakutaka kuandika reli wala hakutaka kuandika bwawa wala hakutaka kuandika vyuo vikuu hivi ambavyo tunajenga mabweni. Kuna watu wengine sijui kama wanaijua nchi hii. Hivi unajua ina maana gani kwa mtoto aliyetoka kijijini akaenda chuo mjini alafu akapanga mtaani? Binti yako mdogo amemaliza tu form 4, atoke kijijini aje hapo chuoni mjini ambako hajawahi kukanyaga, ametoka kwenye shule yake ya kata, aende tu eneo ambalo hajawahi kufika, alafu apange mtaani. Tumejenga mabweni ya vyuo, karibu kila chuo kikuu kimepata, kila chuo kimepata fedha hizo. Ukienda hapa chuo cha mipango, ukienda hapa CBE, ukienda uhasibu, tunajenga majengo ya aina hiyo kwa mradi mkubwa wa fedha za World Bank. Ila huyu ndugu kaamua kuweka peji ya juu kama jambo la ajabu. Pota kabisa. Ulolo kabisa.
Mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu hizi fedha za maendeleo anayoyafanya, maendeleo yenyewe yanajitambulisha hata kama hakuna mtu ambaye angesema. Anatengeneza barabara kwenye vijiji ambavyo tangu uhuru havikuwahi kupata barabara. Sasa hivi ukienda kwenye vijiji kabisa, vijiji vya vijijini kabisa, kuna madaraja kuepusha watu kubebwa na mito. Vijijini. Kijiji kwenda makao makuu ya kata, kijiji kwenda kijiji. Kwenye vijiji ambavyo havikuwahi kupata barabara tangu uhuru. Mama wa watu miaka mitatu ameshaweka barabara na madaraja. Na sasa ameelekeza zianze kujengwa barabara za kudumu, sio za vumbi hizi ambazo ikinyesha mvua moja inabeba. Kaweka kituo cha afya kwenye kila makao makuu ya tarafa. Tarafa zote. Ingekuwa jambo rahisi, yeye ni rais wa sita, angekuta ameshakamilika yote haya. Uone hiyo kuwa ni jitihada ya kuonesha kwa vitendo ni namna gani anawapenda Watanzania.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Hivyo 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 na vitendea kazi vyake. Kwamba badala ya mtu kutoka Kigoma aende kusubiria aende kufuatilia majibu ya CT scan. Mtu ambaye yuko serious aende kufuatilia majibu ya CT scan Dar es Salaam. Mama akaweka kila mkoa CT scan. Tangu uhuru tulikuwa nazo hazizidi 6. Miaka mitatu kapiga CT scan mikoa yote. Huyu mwandishi, fedha ya maendeleo kwenye trilioni 49, kuna fedha ya maendeleo trilioni 16 hajaziona. Kaona 200 ya Afcon. Ndugu mwenyekiti, nikipataga vitu vinavyokera hivi ndo naonaga faida ambayo rais anafanya ya kuweka bajeti kubwa kwenye umwagiliaji, kwenye kilimo, ili watu wapate masuala ya chakula vizuri. Uandishi wa aina hii huu ni udumavu. Kukosa uchambuzi kwa kiwango hiki ni udumavu. Ni tatizo la udumavu. Kwa hiyo tutaendelea kuelezea hivyo hivyo. Tutaendelea kuelezea. Niwapongeze tena kwa usimamizi huu ambao mmeufanya. Ni jambo jema. Sisi kwa namba za kitaalamu, unapokuwa na bajeti ya trilioni 16 maendeleo, halafu ukawa na bajeti ya trilioni 5 ya uendeshaji wa shughuli, ule uwiano bado ni uwiano unaoruhusiwa kitaalamu. Kwa sababu maendeleo 16, uendeshaji 5. Maendeleo 16, mishahara 5. Bado ni uwiano ambao unaruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe tena hotuba yangu kwa kuwashukuru wote mlioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika uandaji wa hafla hii. Niwapongeze timu ya wataalamu wanaohusika na utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi kwa moyo wa uzalendo na kujitolea kwenu. Niwahakikishie kwamba sisi kama Wizara ya Fedha tutaendelea kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha katika kuhakikisha mnatekeleza vema majukumu yenu ya msingi kama taasisi ya elimu ya juu ambayo inatoa mafunzo na kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Na Mheshimiwa Mbunge, Arusha na yenyewe ni jiji kubwa, kwa hiyo kama ambavyo viongozi wamesema makao makuu yako Arusha, tunatambua hilo. Tunatambua. Tunatambua hilo. Tunatambua hilo. Na tutaendelea kuunga mkono. Tutaunga mkono hizi kampasi zote. Tutaendelea kuunga mkono na mikoa ambayo ina vyuo vichache kama takwimu ambazo tumepewa, malengo ya kuwa na vyuo vingapi, mikoa ambayo Ina vyuo vichache, itaendelea kupewa kipaumbele kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya hivi majuzi ambapo alikuwa anatengeneza hivi vyuo vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako yote na baraza lako pamoja na mkuu wetu wa chuo pamoja na management. Baada ya kusema hayo, sasa niseme niko tayari kuweka jiwe la msingi katika jengo la taaluma katika kampasi ya Dodoma ya Chuo cha Uhasibu ya Arusha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampasi ya Dodoma ilianzishwa rasmi katika mwaka wa fedha 2021-2022. Kampasi hii ilianzishwa kimkakati kwa ajili ya kuhudumia jamii ya makao makuu ya nchi mara baada ya watumishi wengi wa umma kuhamia Dodoma baada ya serikali kuhamia Dodoma pia. Pamoja na kuwahudumia watumishi wa umma, pia tulilenga kuwahudumia viongozi wa serikali kwa kutumia mifumo ya kisasa ya ufundishaji, yaani blended model, ambapo tumekuwa tukifundisha masomo ya shahada ya uzamili kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unatoa ruhusa kwa wanafunzi wetu kushiriki vipindi kupitia mtandao na kulazimika kufika chuoni kwa ajili ya mitihani na kufanya utetezi wa tasnifu zao tu. Mfumo huu umekubalika na watumishi wa umma, viongozi na wafanyabiashara na hata wale waliojiajiri wenyewe katika sekta mbalimbali, kwa kuwa umewapa fursa ya kutekeleza majukumu yao wakati huo huo wakiendelea na masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 tulianza na eneo la kukodi katika jengo la Bima ya Taifa NIC pale mtaa wa Mtendeni mjini, ambapo tunaendelea nalo mpaka pale tutakapokamilisha jengo hili unalotuwekea jiwe la msingi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo tulilolikodi kutoka kwa shirika la bima lina uwezo wa kuchukua wanafunzi wapatao 250 pekee kwa wakati mmoja. Katika mwaka wa masomo 2021-2022 tulifanikiwa kudahili jumla ya wanafunzi 167 wa shahada ya uzamili ambao wengi wao walikuwa wakisoma kupitia blended model. Baada ya kuanza kufundisha, baadhi ya wanafunzi wetu walionyesha nia ya kujiunga nasi kwa kusoma vipindi au madarasa ya jioni. Uhitaji huo ulifanya uongozi wa chuo kuanza kutafuta namna ya kuwahudumia, ikiwa ni pamoja na kuanza kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga majengo ya kudumu. Ninashukuru uongozi wa chuo kwa jitihada zilizofanyika na ambazo zinaendelea kufanyika kujenga majengo mbalimbali ili tuweze kuendana na mahitaji ya wakati huu katika kuwahudumia wenyeji wa jiji la Dodoma na mikoa ya jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampasi ya Dodoma imeendelea kuhakikisha kwamba inafanya jitihada kwa kushirikiana na idara nyingine za chuo kutekeleza moja ya malengo ya mpango mkakati wa chuo katika kuongeza idadi ya wanafunzi wapya kwa kila mwaka wa masomo unapoanza. Jitihada hizo zimepelekea kufanikiwa katika maeneo mbalimbali. Naomba uniruhusu nitaje mafanikio machache tuliyoyapata tangu kuanzishwa kwa kampasi hii ya Dodoma mwaka 2021. Kwanza, tumefanikiwa kuongeza udahili wa wanafunzi wa shahada ya uzamili kutoka wanafunzi 167 mwaka wa masomo 2021-2022 mpaka wanafunzi 611 mwaka wa masomo 2023-2024. Aidha, katika mwaka wa masomo 2022-2023 tulifanikiwa kudahili wanafunzi wapatao 21 kwa mara ya kwanza katika ngazi ya stashahada, yaani diploma. Pili, tumefanikiwa kuendesha mafunzo ya kitaalamu kwa ajili ya wataalamu wa uhasibu na ukaguzi wa hesabu CPA chini ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu, yaani NBAA. Kupitia mafunzo hayo tumewasogezea huduma karibu na kuwawezesha kuipata kwa wakati na kupunguza gharama za kuitafuta nje ya jiji la Dodoma. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuongeza idadi ya kozi katika ngazi ya shahada, yaani diploma.
Katika mwaka wa masomo 2022-2023 tulidahili wanafunzi 21 kwa ngazi ya stashahada katika kozi ya benki na fedha, yaani Diploma in Banking and Finance, na usimamizi wa rasilimali watu, yaani Diploma in Human Resource Management. Katika mwaka huo wa masomo tumeongeza kozi ya uhasibu na tehama, yaani Diploma in Accountants with IT, na kufikisha jumla ya wanafunzi 46, ambapo pia tunatarajia kuongeza kozi nyingine kwa mwaka wa masomo 2024-2025 katika ngazi ya shahada ya kwanza, yaani bachelor degree, kwa kuwa tutakuwa na madarasa na miundombinu mengine ya kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kushukuru uongozi wa chuo kwa namna unavyotusimamia kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu katika kutoa elimu bora kwa Watanzania. Mimi pamoja na timu yote ya Dodoma tutahakikisha miundombinu yote inayojengwa mahali hapa inakuwa chachu katika kutoa wataalamu mahiri wenye ujuzi, maarifa na weledi kwa kutumia elimu watakayoipata kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.